Bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. Yes, it is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana tena hapa kwa ajili ya kuweza kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ama kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo kutokea hapa kwetu Mashwishu TV. Bwana, leo hii kocha wa Simba Sport Clubs ameweza kunguruma na kutema cheche mbele ya waandishi wa habari kuelekea mchezo dhidi ya Wydad Casablanca utakaochezwa siku ya kesho kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 za jioni, mapema kabisa, wakati jua bado bado linachoma na joto likiwa juu. Simba wameweza kuchagua mchezo huo uweze kuchezwa majira hayo. Hii pia inaweza kuwa na faida kwa mnyama Simba kutokana na hali ya joto kwa hivi sasa. Yes, huenda inaweza si rafiki zaidi kwa upande wa hawa Wydad Athletic Clubs. Inaweza ikawa na athari kidogo kutokana na namna ambavyo joto litakuwa, na Simba wao wameshazoea hali ya hewa, miili yao iko safi kabisa. Hii inakuwa kama ambavyo ilitokea pia kwa upande wa Simba walipopelekwa kule Marrakech, nchi ambao unatajwa kuwa na baridi zaidi. Ndicho ambacho Simba nao wamekuja kukifanya ni kucheza sehemu yenye joto kali, tofauti na wao mazingira yao ambao wamezoea kule. Kwa hivyo inaweza kuleta kidogo athari ama ikaleta mabadiliko kwenye namna gani ya uchezaji. Tayari Wydad alishawasili, wana siku kama mbili, lengo ni kuzoea mazingira na kuhakikisha kuwa wana cope na kwenda na hali ya hewa. Kocha wa Simba Sport Abdelhak Benchikha ameweza kufunguka leo hii na kusema mechi hii ni muhimu zaidi kwetu kupata ushindi ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kusonga mbele. Hatua inayofuata tunatakiwa kuwa na nguvu ya pamoja na umakini mkubwa. Wachezaji wangu wana uwezo wa kutimiza hili na wanajiamini kwa ajili ya kushinda mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Huyo ni kocha Benchikha akizungumza akizungumzia kikosi chake kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Nini maoni ya mashabiki? Nini maoni ya wadau? Huyu anasema Simba lazima ishinde, kama unaamini hilo onyesha upendo hapa. Anasema mpaka sasa sio tatizo liko wapi kwa mashabiki, kwa mwenendo wa ukataji wa tiketi hasa kwenye michuano ya kimataifa. Naona mashabiki wa Simba kwa sasa wamerudi nyuma. Hii sielewi tatizo liko wapi. Kama tatizo ni uongozi, basi mashabiki na wanachama tunapaswa kuamua jambo moja na sio kususa kuingia uwanjani. Tunapaswa kujitokeza kwa wingi kusupport timu yetu pamoja na wachezaji, sio kwa ajili ya Mangungu au jaribu tena. Mangungu na jaribu tena, ipo siku ataondoka Simba, lakini mashabiki na wanachama wa Simba watabaki kuipigania Simba yao. Kikubwa ni kusahau iliyopita na kuendelea na iliyopo na yajayo. Wana Simba tunapaswa kuishi humu. Anasema timu ya maisha yangu, love you Simba Sport Clubs. Huyu anasema Mwenyezi Mungu sote kupita yeye inshallah tutashinda. Anasema kocha kaongea ukweli, mechi ni ngumu, mashabiki tuache kwenda na matokeo yetu mfukoni. Mwisho wa siku tutaanza kuongea hovyo kwenye media. Tukumbuke timu haijengwi siku moja. Yes, well said. Amesema kitu kizuri zaidi. Huyu anasema nini? Huyu anasema huyu ndo kocha sasa. Kocha hata kama wachezaji wako wabovu wasifie kwanza. Well said kocha. Huyu anasema kocha wangu kipenzi, mgeni rasmi kabisa. Anasema striker wawe wakatili kupita maelezo. Anasema ikimpendeza kocha Baleke kesho abaki kambini, mpira angalia kwenye TV. Anasema nakubali kocha la bora. Anasema huyu kocha tungekuwa tutoane tutokee msimu huu uanze, tungekuwa mbali sana tena kwenye kundi letu tungekuwa tunaongoza, ila Robertinho ndo kaharibu Simba yetu. Anasema anaye anajua tu kocha kaongea point tupu. Anasema lolote baya liwakute watani. Anasema kesho lolote baya liwakute Wydad na kesho kutwa lolote baya liwakute Yanga. Anasema kama unaamini Simba anashinda gonga lake hapa. Okay, huyu anasema nini? Huyu anasema pamoja sana. Huyu anasema nguvu moja. Anasema kila la heri Simba, nguvu moja. Yes, ni comment hizo za wana Simba. Anasema na okay, anasema coach la boli nguvu moja. Anasema tuiombee Simba.
Tanzania yetu, lakini pia hili dirisha dogo sajili na wachezaji wa kuleta chachu moja kwa moja, so wakuja kukaa benchi tena. Anasema angekuwa Tinyo boy hapo ingekuwa balaa. Anasema kocha la boli, anasema sawa Bongozo. Anasema games ngapi jamani ndugu zangu? Anasema kocha la makombe. Anasema mwongea vizuri sana ila wana Simba naomba mnifollow. Okay. Sawa. Anasema mpigwe tu mji utulie, kocha la kutupeleka nusu finali. Anasema Simba nguvu moja, Mungu ni mkubwa, tutashinda inshallah. Anasema Mwarabu lazima apigwe. Anasema haya nyie okay, yes, naomba niishie hapo kwa sababu comment ni nyingi na okay, hatuwezi kupitia zote. Naomba uendelee kutusupport kwa kufuatilia Mashishi TV, the brand of East Africa. Unaweza kubonyeza button ya subscribe kisha alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote.